Kamba, ukimtazama huenda taswira yake ikakugutusha na kukufanya uduai, ikiwa kweli unaweza kumtafuna kama chakula chako. Akiwa ni mmojawapo ya lishe mashuhuri la pwani, kamba huvuliwa kwa njia maalum kutoka baharini.
Utaanza na kuichambua,
Hii leo mtazamaji, naungana na mpishi John Muthami wa hoteli ya Kilifi Magharibi, mashariki ya pwani katika kaunti ya Kilifi.
alafu unahitaji kuwa na mayai, unahitaji kuwa na chumvi, unahitaji kuwa na ginger, garlic, white pepper, unahitaji kuwa na unga, unahitaji kuwa na breadcrumbs. Tunaichukua tunaiosha hapo fresh. Kutoka hapo tunaimarinate, tunaweka chumvi, tunatumia ginger na garlic. Hiyo ni ginger unaweka kidogo, garlic unaweka kidogo, hii ni white pepper unaweka kidogo. Then unachukua limau unaifinyilia ndani, una mix.
Mtazamaji, jiandae kwani hiki ndiyo kitoweo cha leo.
Unachukua unga ya ngano,
Najua labda sura yake huenda ikakutatiza, lakini baada ya dakika chache za matayarisho utapenda.
ishashikana sasa, iko sawa. Tunaikod
Tunaiko tuna nini sasa?
breadcrumbs na deep fry ni mafuta ikiwa moto kiasi ndio iweze kuwa golden kabisa. Dakika 10 zinatosha. Then unaitoa ikiwa isha brown.
Tazama sasa lishe letu la kamba, unaona jinsi linavyokuvutia. Naam, najua wakubaliana nami, ni kivutio tosha kukupa mahanjam ya kutaka kuonja utamu huu wenye mnato wa kiaina yake kutoka pwani ya Kenya. Kimani Githuku, makala ya Lishe Mitaani.